Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, mimi naitwa Ezekiel Mteru kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutani notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Unakumbuka uchaguzi wa TLS ambao utafanyika tarehe 2 mwezi wa 8 2024 kule jijini Dodoma. Na uchaguzi huu umekuwa na mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakijiri kila kukicha, huku wagombea sita ambao mmoja kati ya wagombea ambao wameibua maneno mengi na mitazamo mingi ni pamoja na wakili Boniface Mwabukusi ambaye yeye ameweza kuhakikisha anaweza kurudisha jina lake kupitia kwenye kinyang'anyiro hicho mara baada ya kuondolewa jina lake, huku sababu kubwa ikionyesha ni kwamba ni utovu wa nidhamu lakini pia na maadili kupitia kwa mawakili ambao inasadikika huenda ile kauli ambayo alikuwa anaizungumzia kuhusiana na swala la upande wa mikataba ya bandari lilipelekea kuweza kuona ni kwa namna gani basi anaweza kuvuliwa huo ugombea licha ya kwamba jina lake lilikuwa limeshapitishwa kwa ajili ya kuweza kugombea. Sasa basi ngoja nikupatie story hii kupitia kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini, Godbless Lema, ambaye yeye pia alipata nafasi ya kuweza kuandika kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X. Amesema hivi: mawakili wa kujitegemea kama hamwezi kufika Dodoma kwa ajili ya uchaguzi kumpata rais atakayeongoza taasisi yenu kwa miaka mitatu, sio tu ni jambo la kuhuzunisha, bali ni jambo ambalo linaloumiza na kufikirisha sana. Miongoni mwenu wako walioamua kujitoa kupigania ustawi wa sheria na nchi. Hatari ni kwamba watu kama hao wanaweza kukosa kura yako na kushindwa katika uchaguzi kwa sababu tu haukutaka kujali kusafiri kwenda Dodoma. Kama wanasheria mnaweza msijali jambo lenye msingi mkuu kama huu kwenu na nchi. Ni nani basi atasaidia nchi hii? Fikirieni na mfike Dodoma, kwani gharama kubwa sio pesa, bali kukosa utu katika jambo muhimu kama hili, tena katika hali ya sasa ya nchi yetu. Na muheshimu sana Nelson Mandela. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo alikuwa ameandika Godbless Lema kupitia kwenye mtandao wake wa X mara baada ya kupata nafasi ya kuweza kuchangia maoni yake kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea Agasti 2 mwaka 2024. Sasa ni kupitishie hapa baadhi ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mtu wa kwanza akasema kwamba waende kwa wingi wao watuchagulie huyo mwamba atuvushe kwenye sheria za kulinda rasilimali zetu. Mwingine anasema tuko tayari kuwapigania gharama wajiorodheshe, tutapiga mkeka. Mwingine anasema na wangekuwa awamu usafiri wasikusanye tuwachangie ili tupate basi waende kwa uharaka. Mwingine anasema kuna elimu na elimu bora. Kuwa na cheti cha sheria hakina maana yote kama mtaani maelekezo kutoka juu, mpunga connection zinaua haki, si walaumu kozi. Mwalimu mwenyewe hawezi kujisemea, ila kama kweli wewe ni mwanasheria, uchaguzi ndio ngazi ya kwanza ya mafanikio ya elimu. Mwingine anasema watu wana hamu na ushindi wa Mwabukusi, naomba mwanasheria wote msiangushe, tunaomba sana ninyi ndo ambao tunaishi na wasomi mnajitambua kuliko wapiga kura wote katika taifa hili. Ninyi hamng'atuki wala hamzungumzii kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mwingine anasema kama mwanasheria wakikata tamaa na nchi yao, sisi wananchi tutafanyaje? Mwingine anasema Mwabukusi ni maslahi nchi yetu, wamedhoroteshwa muda mrefu na kuwa mawakili binafsi bila wilaya, wakakodishwa mabasi kwenda Dodoma hata katika mchango wa mpenda haki, vinginevyo CCM watapeleka mawakili wao. Mwingine anasema nafikiri kuna haja ya kufanya huu uchaguzi online, itakuwa poa sana na kila mmoja atashiriki mahali alipo kwa wakati wake. Na shauri baada ya huu uchaguzi TLS wabadili mfumo wa uchaguzi ujao kwenda kidigitali. Mwingine anasema mawakili wanachagua rais wao, wana michezo wanachagua rais wao, maajenti nao wanachagua rais wao, wanajeshi nao wanachagua rais wao, majaji nao wanachagua rais wao. Si kila kiongozi mkubwa achague rais wa nchi, haipendezi. Nasema hii ni hatari kweli kweli. Mwingine anasema kwani rais wa TLS ana msaada gani? Mwingine anasema tuwapigie stika hawa ambao ni wagombea. Mwingine anasema ni ikiwezekana watuletea rais wa TLS wakili Boniface Mwabukusi, jembe la utatuzi. Mwingine anasema watafute namna kupiga kura online au tungekuwa na ofisi ya kikanda kabla ya hiyo kwenda Dodoma inakata kinoma.
Muda wa rasilimali fedha zinahitajika kuweza kufanyika. Mwingine anasema Mungu wape moyo mfanye uchaguzi ulio amani. Mwingine anasema ndio maana treni zikazimwa ili mawakili wasifike on time, na akishinda Kuba Sweetbet na acha kazi ya uwakili. Mwingine akasema kwamba au wanataka kulipa usafiri, lakini wakumbuke kuwa umoja kule Marekani unaweza ukawa ni sababu ya kuweza kupitisha hiki kitu ambacho kimekuwa ni chaguo sahihi kwenye uwezo wa kukalipia na kulipia nauli. Ana uwezo pia wa kununua pamoja na ushuru wako wa maamuzi. Kwa hiyo hayo ni maoni pia huyo mtu. Mwingine anasema utazani tuko kwa mtu fulani, tunahitaji kuweza kuona anaweza kushinda. Lakini pia wengine wakaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea, wakisema kwamba hiyo Tanzania sasa inaenda kupotea kwenye mikono ya watu hawa ambao wanaona hivyo. Mwingine anasema demokrasia ni gharama sana. Mwingine anasema Mungu wape moyo mkunjufu afike kwa wingi. Mwingine anasema kura itapigwa kwa kadi ambavyo tunahitajika. Mwingine anasema tuwachangie waende na mabasi. Mwingine anasema naona kama kuna chomeka chomeka hivi ambazo hatukuzielewi. Mwingine anasema nafikiri unajitolea nauli tupate SGR. Mwingine anasema miaka 3 au mwaka mmoja itakuwaje? Mwingine anasema apite kwa upande wa wakili Boniface Mwabukusi. Mwingine anasema raia wanahitaji kuweza kujua nani ambaye ataibuka mshindi kwa wakati huo. Mwingine anasema kama mwanasheria akikata tamaa na nchi yao si mwananchi, tunahitaji kuweza kuhakikisha tunashinikiza ili mradi tu haya yote yaweze kurejea katika kile ambacho kinahitajika. Sasa nikukumbushe kuhusiana na namna ambavyo huu rais ulikuwa una zungumzwa hapa kwa asilimia kubwa ya walio wengi mara baada ya jina la wakili Boniface Mwabukusi kuweza kuondolewa kupitia kwenye hicho kinyang'anyiro ambacho wakili Boniface Mwabukusi aliamua kufungua jarada ama kufungua kesi na ambayo aliweza kushinda hivi karibuni na jina lake likaweza kurejeshwa, ikiwa zimebaki siku chache kabisa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha basi anaingia katika kinyang'anyiro hicho cha Agasti 2 mwaka 2024 kule Dodoma, ambako huko ndo uamuzi wa wote hawa sita utaweza kuamuliwa kule na kuweza kuhakikisha je, ni nani ambaye ataibuka mshindi ama ni yupi ambaye atakuwa ni kinara wa kuweza kuiongoza TLS. Kumbuka kwamba TLS pia imekuwa ni chama cha wanasheria Tanganyika ambacho kimekuwa kikifanya na kikionyesha ni kwa namna gani kinaweza kupigania haki za Watanzania, huku kikionyesha ni kwa namna gani kinaweza kusimamia misingi iliyo bora na kuhakikisha kila kitu kinaenda sambamba na haki inafuata mkondo wake. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.